Sio wasilu anni, fikisha kutoka kwangu kwa sifa ya balagha. Kufikisha kwa sifa ya balagha ni kukifikisha kitu kwa ukamilifu unavyotakiwa. Sio umesikia maneno njiani huko na wewe unakwenda kuropoka mahali. Inaleta shida kidogo. Kwa mfano, siku moja nilifanya darasa mahali fulani, nikasema hivi, kwa sheria mke sio wajibu kumpikia mume wake. Narudia tena, katika sheria sio wajibu mke kumpikia mume wake. Huko mtaani ikaanza kazi, wanawake wote wamegoma kupika, kisa shehe kasema mke sio wajibu kumpikia mume wake. Umeelewa hapo unaniona? Sasa yako matatizo ya kuelewa vitu kama huvisikilizi kwa njia ya balagha. Sikiliza kwa ukamilifu kama ambavyo unatakiwa kufikisha kwa ukamilifu. Sheria imeweka mume ana wajibu wa kumlisha mkewe, ndio sheria inavyomtaka. Kwa hivyo ni kama kwamba mume anatakiwa kumpikia mke wake. Umenielewa vizuri? Ndio sheria hivyo inavyotaka, manake mume ndiye ana wajibu wa kumlisha mke. Sio mume akirudi nyumbani hakukuta chakula mezani ashike kiuno, sasa hapa mbona hakuna chakula? Wewe ndio ulitakiwa uwalishe hawa. Ukiona hakuna chakula mezani, wahi nje kalete chips weka pale mezani. Lakini kwa nini ilivyo mke humpikia mumewe? Kwa nini ipo hivyo? Kwa nini ipo hivyo? Sawa sawa, eh? Kwa nini ipo hivyo? Maelezo haya yamo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamo katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maelezo ya Mwenyezi Mungu anasema, wala tansa alfadla bainakum, msisahau fadla zinazofanyika baina yenu. Msisahau fadla. Fadla ni jambo la ziada. Msisahau mambo ya ziada mnayoweza kufanyiana baina yenu. Chukulia mfano huu. Katika maisha ya ndoa kuna vitu vitatu. Kuna haki, kuna wajibu, kuna majukumu. Mke ana haki zake kwa mume, ambao mume kwake hizo haki za mke kwake zinakuwa nini? Wajibu. Na mume ana haki kwa mkewe, mambo ambayo mke kwake yanakuwa ni wajibu. Kwa hivyo kila mmoja ana haki na wajibu, lakini kila mmoja kati yao anayo majukumu. Inawezekana sio sehemu ya haki zake. Kwa mfano, mume ana wazazi wake. Haya ni majukumu ya mtu huyu kwa wazazi wake. Huu sio wajibu wa mkewe kwa wazazi wake yeye. Hili ni jukumu lako wewe, isipokuwa mkeo akikusaidia kurahisisha jukumu hili lako kwa wazazi wako, nini kinachofuata kwake? Unapata deni kutoka kwa mkeo. Ukimkuta mkeo kamhudumia mama yako, ukimkuta mkeo kampa mama yako buibui, ukimkuta mkeo kampa mama yako kanga, nini kinachofuata kwako? Unapata deni kutoka kwa mkeo. Kafanya jambo lililo nje ya wajibu wake, lakini kakusaidia kutimiza majukumu yako. Jukumu la kumvisha na kumlea mama yako ni la kwako, lakini katokea mtu kamlisha, kamvalisha, kamstiri mama yako, amesimiza wajibu wako, amekusaidia katika wajibu wake. Ule wajibu ulitakiwa kufanya wewe, kaufanya mtu mwingine. Ukigeuka ni mkeo, nini kinachofuata kwake? Kwako unapata deni la kulipa uwema huo aliyokufanyia. Kama ambavyo mke si wajibu kumpikia mumewe, lakini mume katoka huko, kwa msemo wa Kitanzania, kavurugwa. Anafika mezani anakuta vitu vya maana, anateremsha roho, Wale mke huyu simwachi bwana. Na angenijua. Unanielewa vizuri eh? Hili jambo ndilo linalorutubisha mapenzi baina yenu. Na katika dini iko hivyo, sisi tumetakiwa kuswali swala tano, si ndio hivyo? Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mafundisho ya Kiislamu kupitia Mtume Muhammad anasema haachi mtu kufanya yaliyofaradhishwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu atampenda. Na mwanadamu haachi kufanya ambayo hakulazimishwa na Mwenyezi Mungu. Mungu humpenda zaidi mpaka akafikia kuwa ndio mkono anaotumia, ndio jicho analolionea. Kwa maana ukifanya mambo ya sunna, daraja yako kwa Mwenyezi Mungu inakuwa kubwa. Akikujia mtu, shekhe, mimi naumwa, ukimshika kichwani ukamsomea Al-Fatiha anapona. We nani? Daraja yako kwa Mwenyezi Mungu imepanda. Imepandaje? Umefanya mambo ambayo hukulazimishwa, umejisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tansa alfadla bainakum, msisahau ziada mnazotakiwa kufanyiana. Naeleweka vizuri katika msingi huu, kwa sababu maisha ya ndoa yanahitaji maelewano. Kwa hivyo kila mwanandoa anatakiwa atafute mbinu ya kumuini mwenzie. Nitamuini mwenzangu kwa lipi anione mimi wa muhimu kwake? Nitamfanyia mambo nje yale ninayotakiwa kuyafanya. Naeleweka vizuri? Natakiwa nje na yale natakiwa kuyafanya ili yeye aone umuhimu wangu na aone haja ya kuwa na mimi. Naeleweka vizuri? Hayo ndiyo mapenzi ambayo Qur'ani imeyazungumza kwa jina la jumla sana. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Unaona mambo haya mawili, mawaddata wa rahma, ajabu kubwa sana. Mwanamume akioa mwanamke mzuri anaona raha yeye kama vile mzuri yeye. Mwanaume akimuoa mwanamke mzuri anajitahidi na kumnua nzuri, anavaa akipendeza, anaona raha yeye kama kapendeza yeye.
Na mwanamke naye
Mwanamke akimuona mumewe kashupaa kakakamaa, anaona raha kama vile kakakamaa yeye. Jamani, unajua kila kitu kina ladha yake, kila kitu kina utamu wake. Utamu wa kahawa mnaujua? Utamu wa kahawa ni nini? Uchungu ndio utamu wa kahawa. Kadri linapokuwa chungu, wateja wanaongezeka. Kadri unapoifanya tamu, wateja wanahama. Anatuuzia maji, apata kahawa pale, maji yale. Ndio utamu wa kahawa. Kama vile utamu wa pilipili kuwasha. Kama sisi zinatoka unakula tu. Na chakula cha jioni unaagiza tena. Bwana we, mchana kamasi zimetoka hapa. Ndio ladha yake ile. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo wala tansa alfadla bainakum, msisahau ziada ambazo ndizo zinazorutubisha maisha ya ndoa kati ya mke na mume. Lakini kila mtu akishikilia haki na wajibu wake, siku mbili tu, miezi miwili tu, miaka miwili tu, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa na mapungufu mengi sana. Tumeumbwa na mapungufu. Siku unamtaka mkeo katika haki yako, ndiyo siku yeye ana tatizo lake, umempata.
hujampata,
Hapo ndio unapofikiria hapa inabidi kuongeza tu. Sasa ili huyu asifikirie kuongeze, fanya mambo ya ziada.
jiongeze.
Hakupata hili la haki yake, yasiyokuwa haki yake huna wewe ya kumfanyia huyu akatulia.
Yamu.
Naelewa vizuri, usipomfanyia anakwenda kuongeza jiko. Haya mambo tutayazungumza kwa wakati wake, leo tuache. Nilikuwa nakupeni nasaha tu za mwisho wa mwaka. Jamani, tujikague maisha yetu, fanye nasaha nzuri, tukague. Je, tunaishi kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini pia ndugu zangu Waislamu, tusipitizike. Ndani ya nchi tunayoishi yanakuja mambo mengi. Hayo mambo lazima mizani ya kuyapima na kuyajua uhakika wake tuyarudishe kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, mnapotatizana kwa chochote hata cha bandari, Farudduhu ila Allahi wa rasuli, kirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, mtapata jawabu kule. Naeleweka vizuri? Kuna mambo mengi sisi wa Tanzania yanatupita hapo. Kwa miaka kadhaa tumeshuhudia South Africa ndio muuzaji mkuu wa Tanzanite duniani na madini yako kwake. Bwana wewe unauzaje unakuwa bingwa na madini yenyewe hayako kwako? Sasa wewe mwenye madini yake si hujui kuuza? Kazana uze, jipange vizuri uze, lakini sio kuyaziwia yatoke. Yakikosa mtu wa kuyauza hayana mawe yenyewe, na kokoto za barabarani itakuwa hivyo hivyo, kokoto kokoto tu. Ili yawe na thamani, atokee anayeyataka na akupe fedha unayoitaka, ndiyo thamani ya kitu hicho inakuwa. Lakini ikiwa wewe huwezi kupromoti kitu chako, yupo anayeweza kukipromoti kitu hicho, huyo mtu muhimu. Kaida ya kisheria inasema hivi, kitu chochote ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Jambo ambalo wajibu hautimii mpaka na jambo hilo liwepo, na hilo nalo litakuwa wajibu hata kama mwanzoni lenyewe sio wajibu. Naelewa vizuri? Ma la yatimu alwajibu illa bihi. Wakati wa mfano wa fiqh, ukiwa na kisima cha timo, sharti lake lazima uwe na kamba au uwe na ndoo yenye kamba, ndio utapata yale maji yale. Usipokuwa na ndoo yenye kamba ukatumbukiza ile kamba ndoo ile ukavuta maji, maji kwenye kisima yapo, kisima cha kwako, maji upati, kwa sababu umekosa sharti la ndoo yenye kamba. Naelewa vizuri? Kwa hivyo sharti sio kuwa na kisima tu, kumbuka kuwa na ndoo yenye kamba. Hilo jambo nalo ni la lazima, na kamba mpaka ifike chini, sio kamba tu unazinginiza, kamba ya kufika kule chini. Na ndio maana mapromota wamekuwa na nafasi kubwa sana. We una jambo lako kweli, lakini huwezi kulitangaza. Mheshimu anayekutangazia jambo lako. Naeleweka vizuri eh? Mheshimu anayekutangazia jambo lako, mrai asichukue zaidi kuliko wewe. Lakini inawezekana akachukua zaidi kuliko wewe. Haya yameshatokea. Yuko bwana mmoja huko nyuma alikuwa akupata shida sana na punda wake. Akaona bora nimuuze huyu punda. Lakini punda mwenyewe kachoka. Kila anayeamua yeye punda mzee huyo bwana, nitakwenda kumtumia wapi bwana, punda mwenyewe mzee huyo na nini. Watu wakamwambia bwana, hiyo kazi wape madalali. Kuuza mwenyewe kweli punda wako utakuwa umuuzi huyo, na kazeeka kweli huyo, lakini wewe wape madalali.
Kisu.
Sasa itakuwaje? Basi akaona hakuna njia, ni amtafute dalali. Kampata dalali, bwana, mimi nataka kuuza huyu punda wangu. Kwa nini unataka kumuuza? Bwana, sio kwamba ana kazi kubwa sana, mimi na dhiki tu, sina nilicho nacho, ndio punda huyu, lakini nimejaribu kumuuza, we hauziki. Sasa sijui nifanyeje? Sasa kamuoshe kwanza, kamuoshe huyo punda alafu mlete hapa. Kenda kamuosha na nini na nini, kamleta pale. Imamu ananiambia, dalali akaanza, nimepata kisu. Kisu. Punda yule aliyevuta mizigo iliyobeba mizigo ya watu kwenye Badri, huyu ndiyo ile mizigo ya Badri alibeba punda huyu. Punda huyu ni kijukuu cha punda waliokuwa huko kwa Umar, uwani kwa Umar bin Khattabi, kampamba mpaka watu punda gani? Punda gani? Punda yule alikuwa anunuliki. Bwana unajua sasa tatizo lake hasemi, watu wakajua. Wanasema punda tu. Punda gani? Watu wananunua punda kwa vigezo bwana. Punda kauzwa tena bei kubwa. Naeleweka vizuri eh? Sasa ndio punda huyo. Kauzwa kwa bei kubwa sana. Kwa sababu gani? Dalali. Ukimpuuza dalali uuzi punda ule. Mala yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Ukimpuuza mkeo utakuwa ulali nyumbani. Naeleweka vizuri. Sasa kina mama tusichanganye. Kina mama tuwapikie waume zetu vizuri, ndiyo njia ya kuwawini watu hawa. Kama ukuwafanyia hao, akipungukiwa jambo kidogo anafikiria kuongeza mke.
Mdhibiti asiongeze mke, mtengenezee shata shata nzuri. Haya mambo tutayaongea kwa wakati wake inshallah. Tusome zile sura zetu kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathiran. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Kabla sijasoma dua nikamilishe maelezo yangu yale niliyotoa.